Nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo, kijana tulia kidogo, tulia kidogo hapo, sawa sawa. Haya, sasa mavijana,
Na Babu Owino zetu zetu.
DJ ngoja, mnasemaje vijana? Haya, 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 wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa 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 sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana, wacheni niwapatie meseji yangu, kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana.
Kijana aliibiwa simu, alipigwa akaibiwa simu church imekuwa recovered, so hatuja identify.
Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya weke, weka weke ya wake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Hivi ndio tutalinda State House, si ni hivyo? Na hivi ndio tutawalinda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, huyo tunasema ni Babu kwa saa, Babu kwa saa, na bila Babu, bila Babu, pale nyuma bila Babu, hapo katikati bila Babu, na baada ya baba, baada ya baba. Asanteni sana. Sasa jamii ya Wakikuyu, leo tumesema tufike hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumuwinda, na wanasema ngare etihaguo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Pale sijasikia. Na pale je? Tumekuja hapa ili tuweke mikono pamoja, twende kazi, twende vita. Na 2027 tunataka tubadilishe hii nchi. 2027 lazima tulete mabadiliko. Jambo nyingine, hapa 2022 tulikuja kukampenia Baba Raila Amolo Odinga, lakini baba kwa bahati mbaya ametuacha. May his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, nataka mkule, lakini kura na iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika, hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee.
Harakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Tuna Babu Owino, zetu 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 zetu, top shota ya Babu Owino, top shota, top shota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana wana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Hii ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema, wangapi wanasema one time? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankram. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maazo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni one term, hapa Thika namna gani? Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie ya kwamba kelele itakuwa nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama Guzu watapiga watu wa human rights. Kelele itakuwa nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Asanteni.
Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia.
Amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia.